أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الفاتحة.
Wassalatu wassalamu ala sayyidi risalati zainil wujudi man lahu sharafun azim wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama ada yetu ya darsa zetu za Ramadhan mwaka jana, alhamdulillah, tulikuwa tunaziendeleza katika mwezi wa Ramadhan, na mwaka huu vile vile kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea kwa kiasi cha kutumia nusu saa tu bila kuzidi hapo, kama itazidi pengine dakika 5 ama 10, lakini insha Allah khairi na faida ndani yake itapatikana japo kidogo. Utaratibu wa darasa zetu ilikuwa ni Qur'an, ikisha tunaingia katika somo la fiqh, na mara hii kumeongezeka somo moja. Baada ya Qur'an tutakuwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakwenda na kitabu ambacho kifahamikacho kwa jina la Riyadhus Salihin. Tumechagua mlango maalum ambao unaendana na hali tulionayo. Kwa muda wa siku 3 tutakuwa tunatumia Qur'an na Riyadhus Salihin, na siku 2 zilizobakia tutakwenda Qur'ani na fiqh. Kwa maana nilikuwa nianze jana Jumamosi, lakini haikuwezekana. Inshallah nimeanza leo. Itakuwa mimi natumia siku 5 katika wiki: Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tulifikia katika Ramadhani iliyopita Suratul Mulk, tukaielezea kwa ufupi, na leo tunaingia sura ya pili ambayo ni Suratul Qalam ama Suratul Nun. Nini sababu ya kuteremshwa hii Suratul Nun au Suratul Qalam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanyiwa inda na baadhi ya Makureshi, miongoni mwao Walid ibn al-Mughira akisaidiwa na jamaa yake Amr ibn Hisham kwa umaarufu kuitwa Abu Jahal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumtakasa mtume wake kwa yale madai ambayo wanafanya hao makafiri kumfanyia bwana mtume, wakimwambia mwenda wazimu, wakimwambia wewe mshairi, wakimwambia wewe mchawi, wakimwambia wewe muongo, umepotea njia, huna lolote la maana. Hii yote kwa sababu utume umekuja kwa Bani Hashim, haujaja kwa Bani Makhzum. Kwa sababu Walid ibn al-Mughira yeye yupo katika kabila la Bani Makhzum na alikuwa ni mmoja katika matajiri wakubwa wa Kikureshi. Inasemekana yeye kwamba utajiri wake ulipokuwa mkubwa, mahujaji wanapokwenda kule katika siku za hija, kila siku anawachinjia ngamia 10 kila siku, mpaka wanamaliza shughuli zao wanaondoka. Kwa sababu yeye alikuwa na ilmu ya Mtume Ibrahim, yani mila alizokuja nazo bwana Mtume Ibrahim. Vile vile alikuwa na maarifa ya kufahamu kuandika na kusoma. Alikuwa ni mtaalamu vile vile wa kupigana, bali vile vile alikuwa ana nguvu za kuweza kuwazidi makureshi wengine katika mali na katika lugha ya Kiarabu. Alikuwa ni mtaalamu sana, lakini husda ambayo imemkaa katika nafsi yake asiweze kumkubali bwana mtume kwa sababu yeye ni Bani Hashim, yeye Bani Makhzum. Sasa sababu ya kusikia hivi kwamba mtume ameteremshiwa Qur'an na kila siku zikicha ngazi yake inazidi kupanda juu. Katika siku alizopita akamsikia mtume msikitini anasoma Suratul Ghafir. Baada ya kuisoma akasikiliza, akaondoka akaenda katika familia yake, akasema, bwana, nimemsikia huyu Muhammad maneno ambayo sijapatapo kuyasikia katika uhai wangu. Ni yapi hayo? Kwani yeye anazungumza, lakini maneno anayoyazungumza yale si ya binadamu wala si ya shetani, si maneno ya kawaida.
Innahu la halawa wa inna alayhi la talawa, kwamba yeye ana ladha, ana utamu wa matamshi anayotamka, na vile vile talawa manake ni ufasaha uliokuwa mkubwa katika lugha ya Kiarabu. Sijapatapo kusikia mimi kweli nazungumza Kiarabu, lakini nilichokisikia kwa Bwana Mtume si kawaida. Ndipo Mwenyezi Mungu akaanza kumthibitishia na kumwekea wazi vile vitimbi ambavyo wanakufanyia wewe hawa Makureshi, usibabaike navyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Nun. Ikhtalafa alulama, yani min almufassirin, wanazuoni wamekhtalifiana katika kuileta maana hii. Kwa sababu kwa nini unauliza? Kwa nini hajaanza na herufi nyingine kaanza na nun? Nini maana ya nun? Nun ni miongoni mwa herufi za Kiarabu. Nun, kwa sababu sura nyingi zimeanza na herufi kama hizi, huitwa hurufu muqatta'a. Ni herufi, maana muqatta'a ni herufi ambazo unaweza kuzitamka pekee pasina kuunganisha maneno mengine. Nun katika suratul A'raf imeanza na herufi hizi alif lam mim sad, katika suratul Ankabut alif lam mim, katika suratul Rum alif lam mim, katika suratul Yunus alif lam ra, katika suratul Yusuf alif lam ra. Hizi sura nyinginezo katika suratul Taha tumeanza na herufi mbili, lakini katika suratul Qalam tumeanza na herufi moja. Ama katika suratul Sad vile vile herufi moja. Nini maana ya nun? Nun hii ni kuonesha kwamba hii lugha ya Kiarabu na hao Waarabu ambao wanamkeuka na kumpinga Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu ameanza na hii Qur'ani kwa herufi hizo hizo wanazozitumia wao. Ameanza na nun, watambue kwamba hii Qur'ani nzima imejengeka kwa herufi. Sasa iko kuna mtu yoyote ni shupavu ama hodari wa lugha ya Kiarabu anaweza kuileta Qur'ani kama hii kutumia hizi herufi na alete. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaanza atakapo, ameanza na nun. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ameweza kuleta mfano wake. Nun anaanza. Wengine wanasema kwamba ni hut, yani ni samaki mkubwa ambaye anaishi baharini, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonesha utukufu wa viumbe vyake ambavyo yeye ndiyo aliyeviumba na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuviapia. Akasema walqalami wama yasturun, na hapa kwa kalamu na kile kinachoandika kalamu katika kurasa. Kwa hivyo kalamu hii wanazuoni wanasema ilikuwa ni kubwa, ukubwa wake baina mbingu na ardhi. Kalamu hiyo imeanza kutumika Lauhil Mahfudh ikaja mpaka hapa. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, unaangalia hapa vipi hii sura Mwenyezi Mungu anataka kumtakasa mtume wake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa hii kalamu, kama katika suratul Alaq aya za mwanzo ambazo zimeteremka na kalamu. Kalamu, umuhimu wa kusoma tu hapo kwamba Mwenyezi Mungu ameiapia kalamu kutokana na umuhimu wake, vile vile na kilichoandikwa. Kwa hivyo nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbik bimajnun, walikuwa wanamfanyia maskhara, wanamwambia ma anta bi ni'mati ay lasta anta Muhammad, wewe hujawa bwana Mtume Muhammad, bi ni'mati rabbika, kwa neema ambazo amekupatia Mola wako, hata wakafikia wako kwamba wewe ni mwenda wazimu. Mtume akizungumza maneno ukimwita mwenda wazimu, anakuwa subiri subiri. Leo aje mtu tukutukane, utarejesha matusi mara mbili zaidi, lakini bwana Mtume anakuwa subiri. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hujawa mwenda wazimu. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, hakika wewe bwana Mtume tumekupatia ujira, ujira ambao hauna kikomo, kwa maana utaendelea hapa duniani mpaka huko kiyama. Ndio maana siku ya kiyama mitume yote itakwenda kumkamata shati bwana Mtume Muhammad ili ipatikane afueni ya kwenda peponi. Mtume hatatulizana tu, alikuwa tasujudu, wale watakuja watamtafuta bwana Mtume yuko wapi, yuko wapi? Watu watakwenda kwa Mtume Adam, mimi nina makosa, nendeni kwa mwingine. Kwa Ibrahim, mimi nimesema uongo, nendeni kwa mwingine. Mimi kwa Mtume Isa, mimi sijawa hivyo daraja kupita bwana Mtume, nendeni kwa mwingine. Wanapokuja kwa bwana Mtume Muhammad, analaha analaha, mimi ndio mwenyewe, nini mnataka? Anaambiwa irfa rasak, nyanyua uso wako, kichwa chako, ikisha omba utakacho utapewa hapo. Kwa hivyo bwana Mtume hapo ndio utaona ile shifa yake kubwa ambayo anaipata au ataipata kwa Mwenyezi Mungu kuwapatia wale wenye maasi. Watukufu wa Kiislamu, ujira huu aliokuwa bwana Mtume unatofautiana na mitume yote iliyobakia. Wa innaka la ajran ghaira mamnun. Ghaira mamnun maana yake ghaira maqtu', ujira ambao haukatiki, ni mwenye kuendelea.
Kisha baada ya hapo walikuwa wanamfanyia istihza, hajui chochote, lakini tabia zake zilikuwa tukufu. Akaanza kumsifu mtume wake akamwambia, wa innaka harfu tawkid, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe bwana mtume una tabia zilizokuwa kubwa mno ambazo hanazo mtume yoyote. Naposema mtume, viumbe vingine tena usiangalie kwamba yeye akiitwa alikuwa anasema labbaika, hasemi ye na be. Maana kuna baadhi ya watu ukiwaita be, kesho siku ya pili te, ndio hivyo hivyo. Lakini bwana mtume labbaika, anaitikia. Ni katika tabia zake. Hilo la kwanza. Jingine, akifanya huduma na wake zake manyumbani, alikuwa hawaachi tu peke yake. Kwa hivyo katika sifa hizi ambazo alikuwa nazo bwana mtume, na akiitwa tabia moja, akiitwa alikuwa haielekei kwa uso, akaelekea hivi fulani, alikuwa haelekei hivi, anaelekea mzima mzima bwana mtume Muhammad. Hizo ni katika sifa zake. Anavyoona mbele ndivyo anavyoona nyuma huko huko. Hata ukitaka kumfanyia khiana huko nyuma tayari kishatambua vyema. Kwa hivyo hizi ni katika sifa ambazo amepatiwa bwana mtume, hanazo mtume mwingine. Sasa anamwambia Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, ni tabia tukufu. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, huyu ni bwana mtume na lazima kidogo tumsome, na amezungumzwa ndani ya hii Qur'ani mara zote, lakini hizi aya nyingi alikuwa anakusudiwa huyu Walid ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum ibn Yaqda ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Namar ibn Nadar ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrik ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan al-Makhzumi al-Qurashi. Yeye katika Bani Hashim, katika Makhzumi, pamoja na ndugu yake huyu Abu Jahal. Sasa baada ya kusikia kwamba hii Qur'ani imemkolea huo Walid ibn al-Mughira, nini amefanya? Akaenda kwa familia yake akawahadithia. Zile hadithi zikatambaa zikafika mpaka kwa Abu Jahal. Abu Jahal akazungumza na Makureshi wenziwe. Nini akawaambia? Akamwambia, sikilizeni bwana. Sikilizeni kwamba mimi nitakwenda kukaa naye. Akatoka mpaka kwa Walid ibn al-Mughira. Alipofika kule sasa, nini akamwambia? Alikuja katika sura ya kuhuzunika Abu Jahal ili apate kuonea huruma. Kufika tu kuingia ndani akamuuliza, mali araka hazina, mbona nakuona umehuzunika wewe Abu Jahal? Abu Jahal akamjibu, wama yamna'uni alla ahzan, na kitu gani kitanizuia mimi nisihuzunike? Umefikwa na nini? Abu Jahal akasema, nimesikia habari kwamba wewe na Makuraishi wanasema kwamba umeenda kutafuta msaada kwa baadhi ya maswahaba, umeingia katika nyumba ya Abu Bakar unatafuta chakula kwake. Walid ibn Mughira akaanza kuwa na hasira hapo hapo, presha ikapanda juu. Akasema, hawajatambua hawa Quraishi manzila yangu katika huu mji, hawajui kwamba mimi ndo tajiri kuliko wao, hawajui kwamba mimi nina mali nyingi kuliko wao. Nikamkasirisha Abu Jahal, anapanga njama tu za kumtoa kule aje huku. Nini alichokifanya sasa? Basi ili kuondosha mazungumzo haya mbele macho yako, nataka utoke kuwape habari wale Makureshi, waambie kwamba wewe hicho ulichokifanya kilikuwa ni vingine si wanavyofikiria. Walid akatoka pale akaenda mpaka kwa Mkureshi wa Maka. Kufika akazungumza nao, akamwambia, mnasema nini kuhusu huyu Muhammad? Huyo ni mwongo. Wengine wakasema huyo ni mwenda wazimu, wengine wakasema huyo ni mshairi. Akanyamaza kimya. Wale wakamuuliza, sasa na wewe unasema nini? Fatafakkara qalila, akafikiri kidogo. Thumma baada dhalika akasema, baada hapo nini akasema? Kwanza akawatazama, ikisha akainamisha uso chini, ikisha akanyanyua. Nini akasema? Faabasa wajhahu, uso wake akaufanya kama wakuwa na hasira. Baada ya hapo akawaambia, innahu la sahirun, yeye ni mchawi bwana. Wale wakawa na furaha, tayari Walid ibn al-Mughira kishabadilika tayari huyu, na Abu Jahl huko pembeni huku anacheka. Basi wakaondoka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumhakikishia kwamba huyo si mwenda wazimu wala huyo si mchawi. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma, ila mpaka mwisho utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi aya anamkusudia Walid ibn al-Mughira. Kwa hivyo katika sifa za wanafiki ambao wapo katika mazingira, utamkuta mtu anacheka na wewe, kumbe nyuma ya mgongo kaficha jambo. Kwa hivyo huyu ni hatari, kaa naye mbali, ukae naye kwa tahadhari. Ndio walivyokuwa Makureshi wakifanya vitimbi huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufikie katika aya hizi inshallah, tunakwenda katika somo la Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, katika maneno ya bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo hiki kitabu aliyekusanya hadithi hizi ni al-Imam al-Hafidh Abu Zakaria al-Allama al-Rabbani al-Fahama bila nizai, Abu Zakaria Yahya bin Sharaf Ibn Mardi Ibn Hasan Ibn Hussein Ibn Juma Ibn Muhammad Ibn Juma Ibn Hisam An-Nawawi. Mwanachuoni huyo amezaliwa mwaka 631 na akafa mwaka 676. Ukihesabu 31 mpaka 76 utakuta ni mtu ambaye amekufa ana miaka wa umri wa miaka 45, lakini kazi aliyofanya ni kazi kubwa. Imamu Nawawi amezaliwa katika mji unaitwa Syria huko Dimashq, kwenye vita huko. Kwa hivyo huko manakibu yake ama athari zake mpaka leo zipo. Huyo unamsikia Imamu Nawawi, Imamu Nawawi ndo nani? Ndo huyo ambaye ametunga vitabu vingi katika muda huu mfupi, vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu ambavyo ametunga yeye, Sharh Sahihi Muslim, chingine Ar-Rawda, chingine Al-Minhaj, chingine Tahdhib al-Asma'i wal Lughat, chingine Al-Minhaj, chingine Al-Majmu', chingine Irshad, chingine At-Taqrib wat-Taysir. Vitabu vyote hivi ametunga katika vitabu vyake ambavyo ametunga Al-Adhkar min kalami Sayyid al-Abrar, na miongoni mwao Riyadhus Salihin min kalami Sayyid al-Mursalin. Hiki kitabu amekusanya kwa sababu hawezi kutunga, hizi ni hadithi za Bwana Mtume, vitabu vilivyobakia ametunga yeye. Kwa hivyo tunakuta kama kitabu kama hichi hapa Riyadhus Salihin. Riyadh maana yake ni konde, as-salihina ya wale waja wema. Kila aliyekuwa mwema ataweza kuvuna katika konde hii, na aliyekuwa si mwema utamwona anapuuza maneno ya Bwana Mtume Muhammad, hana habari nayo. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote tuliko ndani ya msikiti tuwe katika watu wema. Kwa hivyo hadithi ambazo tumezichagua za huyu mwanachuoni mkubwa Al-Imam An-Nawawi, kwa vile tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, itabidi tunakwenda katika kipengele cha mlango wa fadhila, fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Miongoni mwao ni Qur'an. Qur'an huwa kalamullah, ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sifatu min sifati llahi, idhan almutakallim hahuna huwa Allah. Fa in kulna, tutakaposema kwamba hizi sifa ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'lam ila al'an, tambua tokea sasa kwamba hizi sifa za Mwenyezi Mungu hazina mpaka, hazina kiwango maalum. Ndio maana huwezi ukafikia kuitafsiri Qur'ani mpaka mwisho, huwezi, kwa sababu haya sio maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo popote utakavyofanya katika suratu Al-A'raf utakuta aya 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaeleza, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, wanaamini kila kitokacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kullu min indi rabbina, wanasema tumeamini. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hawakumbuki wala hawatambui hayo isipokuwa wale watu wenye akili. Kwa maana Qur'an ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iko unajua kwamba ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambua nini Bwana Mtume anakuambia. Anasema an Abi Umama radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume anasema iqra'ul Qur'ana, isomeni hii Qur'an, fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi, kwani hii itakuja siku ya kiyama itawaombea wale watu wenye kuitumikia ama kuisoma hii Qur'an. Kwa hivyo wewe si lazima umalize msahafu mzima, ukisoma tu inna a'tainaka kila siku kaikariri mara 1000 utakuwa ni miongoni mwa wale waliosoma Qur'an. Kwa hivyo sura hiyo hiyo itakuja kukuombea siku ya kiyama. Ndio sura unaijua, lakini itakuwa ni aibu kwamba wewe umri wako wote una sura unaijua isipokuwa inna a'tainaka al-kauthar. Haiwezekani, aibu. Ikiwa michezo ambayo inaonyeshwa katika television unaifahamu yote, uje kushindwa na sura ambazo zimo ndani ya juzuu amma, hii ni aibu tukufu wa Kiislamu. Kwa hivyo anasema yati yaum alqiyamati, itakuja siku ya kiyama itawaombea. Itakuja katika mfumo gani anaujua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini itakuja itakuombea. Riwaya nyingine zimekuja kwamba hii hadithi kwamba hiyo Qur'an itakuja katika umbile la kibinadamu. Ikiwa mtu kaandikwa adhabu, basi Qur'an itasimama mbele ya Mwenyezi Mungu tamtakia shifa, kwa hivyo huyo ataondolewa. Akasema tena an Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta yawm alqiyamati bilqur'ani wa ahlihi, itasogezwa Qur'ani siku ya kiyama na wale watu wenye kuisoma hiyo Qur'an, alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya, ambao walikuwa wanaifanyia kazi duniani. Taqaddumuhu suratul Baqara wa Ali Imran, lakini angalieni sura mbili zitawatangulia watu hawa wawili. Nini zitafanya? Tuhajjani an sahibihima, zitagombana kwa maana kila mmoja anamtaka mwenzio. Kwa maana hapa duniani kuna watu wanapenda kusoma suratul Baqara na suratul Ali Imran, lakini zitaangaliwa sura ipi ambayo anaisoma sana kuliko mwenziwe. Mpaka hizi Qur'an siku ya kiyama zitakuja, Bwana ya Rabbi, huyu alikuwa akisoma mimi kabla huyu, na huyu atasema alikuwa anasoma mimi kabla huyu, kwa maana huyu atataka kumchukua huyu, na suratul Ali Imran itataka kumwombea huyu, kwa kila mmoja anatafuta nafasi kwa mwenziwe. Kwa hivyo utakuta Qur'ani vile vile inatoa shifa kwa wale wenye kuitumika kila wakati. Akasema tena Bwana Mtume an Uthman ibn Affan, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum, mbora wenu katika ulimwengu huu ni nani? Mwenye kula sana.
Ni nani mwenye kuimba? Ni nani mwenye kuswali sana? Ni nani mbora wenu? Khairukum man taallama alquran, mwenye kujifunza Quran, wa allamahu, ikisha akaifunza. Kwa maana Qur'an unataka ujifunze. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Muzammil, warattilil Qur'ana tartila. Sayyidina Ali bin Abi Talib akaitafsiri nini maana warattil Qur'ana tartila, lakini baada ya kusoma kwa Bwana Mtume akajibu kwamba tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf, ni kutambua, ni kuzitamka vyema zile herufi na kutambua sehemu za kusimama, kwa sababu ndani ya Qur'an kuna vipengele vinatatanisha kama hujui lugha ya Kiarabu. Mfano kalimatu wailun, neno wailun, kalimatu tahdhir, ni neno ambalo linajulisha kukataza jambo. Wailun, ole wako. Unakwambia ole wako kila chakula hiki nitakuchinja, maana uko mbele jawabu lako utafanya nini? Utakuwa adhabu. Kwa hivyo utakuta ndani ya suratul Maun Mwenyezi Mungu anasema fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Ukisimama hapa, anayefahamu lugha ya Kiarabu atasema kumbe Qur'ani inakataza watu wasiswali. Naam, fawailun, ole wao wenye kuswali. Ndio maana wanazuoni wanasema unapofika hapa unatakiwa uendelee, usisimame, usije ukasema fawailul lilmusallin. Akipita mtu hajui Uislamu lakini lugha ya Kiarabu anayejua ataona anakatazwa asiswali, kumbe mbele kuna maelezo mengine yanaendelea. Kwa hivyo ukifika hapa unatakiwa usisimame. Wanazuoni wamesema ni haramu kusimama kwenye sehemu hii, wengine wanasema ni karaha, huenda ukaishiwa pumzi usiweze kusimama. Kwa maana fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, endelea mpaka hapo. Ndipo wanazuoni wakasema, washairi nini wakasema, wal akhdhu bitajwid hatmun lazimu man lam yujawwid alqur'ana athimu li'annahu bihi alilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala. Anasema wal akhdhu bitajwid hatmun lazimu, kutafuta somo la tajwid ni jambo la lazima, sio la khiari. Wal akhdhu bitajwid hatmun lazim man lam yujawwid alqur'ana athimu, yule ambaye hatoisoma Qur'ani kwa uzuri basi atambue kwamba atapata dhambi. Walimu wapo wa kusomesha Qur'an, nendeni usome tabu. Kama ushafika miaka 50 60 huwezi kusoma Qur'ani ukamfuata mtu ambaye chini yako ukamwambia kusomesha, usome tabu, kwani haya sio maneno yako wala yake, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna haya katika kutafuta elimu, si mdogo si mkubwa, usione haya katika kutafuta elimu popote utakapofika. Kwa hivyo hapo anatuelezea huyu mshairi li'annahu bihi ilahu anzal, mtiririko huu ndio ulioteremka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka min Allah, kwa Mwenyezi Mungu, min lawhil mahfudh, katika lawhil mahfudh mpaka kufika katika fi samai dunia, katika mbingu ya dunia, kufika kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana tunasomewa hapa mpaka leo, mpaka kiama kitasimama. Qur'ani hii haitobadilika, tofauti na vitabu vingine, Taurati, Injili, Zaburi, bali mpaka wengine ukiwauliza hawasoma na dini, Biblia ni kitabu alichoteremshwa Mtume nani, hawakwambii. Ikisha ukiwauliza wanakwambia Biblia si tunafuata Mtume Isa. Mtume Isa hajaja na Biblia. Sijui nini wanachokifanya. Ndio maana sisi tumeruhusiwa kuwaoa wanawake zao kwa sababu ni ahlul kitab, watu Taurat wal Injili wa Zaburi, lakini wao hawajaruhusika kutuoa sisi. Unaweza ukauliza sababu kwa nini? Tutakuja kujibu baadaye. Nini akasema tena, ana Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema rehma na amani ziwe juu yake, alladhi yaqra'u alqur'ana huwa wa huwa mahirun bihi, yule mtu ambaye anayesoma Qur'ani hali ya kuwa ana ujuzi mzuri wa kuifahamu ya Qur'an, basi huyo atakuwa pamoja nani siku ya Kiyama? Mtume anasema ma'a safarati alkirami albarara, atakuwa pamoja na malaika wale watukufu ambao wacha Mungu siku ya Kiyama. Naam, kuna watu wataingia peponi na Jibril, kuna watu wataingia peponi na Mikail, wataingia peponi na malaika kama hao. Lakini Jibrili alikuwa anampenda sana bwana Mtume, kwa hivyo anasubiri tu kiyama kisimame, aiangalie pepo iko wapi, ili Jibrili amfuate bwana Mtume Muhammad. Naomba Mwenyezi Mungu na sisi atufufue pamoja na bwana Mtume Muhammad. Watukufu wa Kiislamu akaendelea bwana Mtume kusema walladhi yaqra'u alquran wa yatata'ta'u fihi, na yule mtu ambaye anayesoma Qur'an hali ya kuwa anaidodosa dodosa, yatata'ta'u fihi, kwa tabu, wa huwa alayhi shaqun lahu, aliyakuwa Qur'ani hiyo inampa tabu katika kusoma. Kuna watu hatusemi wana kigugumizi, lakini maumbile yao nature. Lakini kuna wengine kwa vile hawajapata mwalimu wa kuwafundisha, utakuta kidogo akisoma bismillahirrahmanirrahim, lakini akizungumza na mtu Kiingereza anazungumza hatetemeki wala hakosei. Wapo Kiingereza kikizungumzwa hapo hapo wataalamu hapa hawakosei, lakini hebu mwambie nisomeni ila fi Quraish, ila fi Quraish nini? Ndugu yangu wa Kiislamu, walimu wapo, kaa usome, usone tabu. Kwa hivyo nini anasema? Wa huwa alayhi shaqun lahu ajrani, lahu ajrani. Basi mtu huyo ambaye anadodosa dodosa, lakini Qur'ani anajua, lakini anadodosa dodosa, haisomi kwa umakini, kwa uzuri, basi vile vile ana ujira mara mbili. Kwa hivyo Qur'an unaweza kuuliza swali, ukifahamu usifahamu, Tumeambiwa na Bwana Mtume tuisome. Kuna kuisoma kwa kuifahamu na kuisoma kutokuifahamu. Katika hali zote mbili thawabu utazipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia hadithi hii ya mwisho inasema, an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'min, mfano wa mu'min, alladhi yaqra'u al-Qur'ana, ambaye anasoma Qur'an, mathalul uturuja, mfano wake kama chenza. Uturuja maana yake chenza. Nini akasema Bwana Mtume? Rihuha tayyibun, harufu yake ni nzuri. Chenza mnaijua harufu nzuri. Wa ta'muha tayyibun, na ladha yake ni nzuri. Chenza hiyo imeiva, ladha utaipenda. Huyo ndo mfano muumini ambaye hana alama za unafiki. Unafiki ni muumini kaifahamu Qur'an akawa anaisoma, kafananishwa na chenza kutokana na harufu yake. Lakini nini anaendelea kwa Bwana Mtume? Wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an, na mfano muumini ambaye hasomi Qur'an, mfano wake kama nini? Kamathali tamra, ni kama tende. Tende leo ukipata wakati wa kufuturu, hebu ichukue ile tende. Anasema la riha laha, haina harufu tende. Wa ta'muha hulun, lakini ladha yake ni nzuri tende, lakini haina harufu. Huyo muumini huyo anafananishwa yule ambaye hapendi kusoma Qur'ani kila wakati, kafananishwa na tende. Ikisha kasema wa mathalul munafiq alladhi yaqra'u al-Qur'an, mfano wa mnafiki ambaye anasoma Qur'an, kamathali raihana. Mraihani mnaojua ni mti wenye harufu nzuri, lakini nini unasema? Rihuha tayyibun, harufu yake ni nzuri raihani. Wa ta'muha murru, lakini ladha yake ni chungu. Hebu ule mjani uchukue utafune, kisha uangalie ladha yake, utanambia mwenyewe. Wa mathalul munafiq alladhi la yaqra'u al-Qur'an, mfano wa mnafiki ambaye hasomi Qur'an. Kuna mnafiki anayesoma Qur'an na mnafiki ambaye hasomi Qur'an. Mnafiki ambaye anasoma Qur'an amefananishwa na raihan, na mnafiki ambaye hasomi Qur'an amefananishwa na nini? Mtume anasema kamathali handala, kama handala. Handala ni aina ya ni shepu ambayo imekaa kama koko ya boga, lakini hiyo ni rangi ya brown, sio nyeupe, kwa sababu boga ni nyeupe, lakini handala ni chungu mno, ukitafuna chungu haina chochote. Ndipo akasema laisa laha rihun, haina harufu, wa ta'muha murrun, na ladha yake ni chungu. Kwa hivyo muttafaqun alayhi, imepokea Imam Bukhari wa Muslim. Kwa maana munafiki ambaye hasomi Qur'an amefananishwa na handala, na mnafiki ambaye anasoma Qur'an amefananishwa na raihani, na waumini ambaye anayesoma Qur'an amefananishwa na chenza kutokana na ladha yake na harufu zake. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, huu ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an. Hapana haja ya kurefusha mazungumzo, isipokuwa mtambue tu hii kukaa msikitini mkinuia itikafu, basi tambueni mnamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Bwana Mtume Muhammad anafurahi kwa sababu mwezi huu unakuja mara moja. Mtume alikaa na masahaba zake, ikisha akawaambia, lau mngelijua yanayopatikana ndani ya Ramadhani, mngelitamani Ramadhani mwaka mzima, mngelitamani. Lakini rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka huruma, anajua waja wake wadhaifu. Kuna watu huko Canada wanafunga masaa 14, ukienda Uingereza masaa 14 ama 16, ukija hapa alhamdulillah masaa 12 tu. Leo mwaka mzima kuna mwezi mmoja tu ndani yake mna siku maalum 30 ama 29. Kukaa ndani ya nusu saa tu mtu anaona tabu, hali ya kuwa mtu huyo ukimuuliza hili ni kumi la ngapi, atatoa macho. Sayyidul Walid yule pale aliwauliza watoto hili kumi la ngapi, akajibu mmoja kakuna kichwa, utadhani anajua, akamjibu nadhani kumi la maghfira, lakini hajui. Mmoja akamuuliza mwingine akamwambia wallahi nimesahau. La hawla wala quwwata illa billah. Unasahau kumi gani hili? Ramadhani kama hii inakupita hivi na hivi. Kwa hivyo tukufu wa Kiislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika kuifanya kazi hii Ramadhani, na vile vile kama wenye watoto wao vile vile vijana wahimizeni kama mnavyowahimiza waangalie michezo ya Kihindi, michezo ya Kiswahili ama michezo ya Kiingereza. Vile vile wahimizeni kuhudhuria majalisul ilmi, kwani haya ni majalis ambayo itakuwa sababu sisi kuondoshwa mabalaa, maana nchi hii inatafutwa kila sababu ina balaa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha mabalaa haya. Naomba tufikie hapo. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.